Kampuni ya huduma za meli Tanzania inawaletea
Meli TV Updates.
Mimi naitwa Kapteni Obedi Nkongoki, ni meneja mtendaji wa kampuni inaitwa East African Marine Transport Company Limited ambayo imejisajili Uganda na hapa Tanzania. Hiyo kampuni tunatarajia kuwa na biashara ya usafirishaji wa majini. Tutaanza na meli mbili na moja sasa imeanza kujengwa huko Entebbe, Uganda, na tunatarajia meli yetu ya kwanza iwe kazini mnamo mwaka 2024. Na ndani ya mpango huo tumeona ufanye uwezeshaji wa kufundisha wazawa wa Uganda wako 24, na tumeonelea katika kufanya mazoezi yao tuikumbuke pia kampuni yetu ya Tanzania ya serikali ambayo ni kampuni ya huduma za meli ambayo ina huduma nzuri. Kwa hiyo tumeipa kipaumbele cha kuleta vijana wengi zaidi, ambako kwa sasa tumeleta vijana 24. Katika hao vijana 24, vijana 10, vijana wa 5 ni wa kike na vijana 9 ni wa kiume, na wengine 10 wamebaki kwenye meli ya Azam Sea Link 2.
Naitwa Eugenia Punjila, kaimu meneja masoko na biashara wa kampuni hii ya huduma za meli. Siku ya leo tumepokea wanafunzi wa mafunzo ya vitendo kutoka nchi jirani ya Uganda. Kwa upande wa masoko, tunashukuru kuona kwamba watagharamia safari zote kwa muda wote watakaokuwa hapa, kwa maana ya malazi pamoja na chakula.
My name is Nirani Anton Adrian. I'm in the engine department. We come from Uganda. We have come to MV Victoria to get the basic skills in marine training. We expect to get the best because we are learning from the best in East Africa. Thank you for giving us the opportunity to study from their ship so far.
My name is Ndagile Fatuma. What I saw today, I never expected it, and I thank the company for giving us these services. What we saw was, actually we never expected it, yeah? But it was different from what we were having before. And I thank the company for giving us these services.
Kwa majina naitwa Kizito Leonard Mjabuso, Chief Officer wa meli ya New Victoria hapa kazi tu. Hii ni swala la kawaida ambalo meli yetu huwa tunapokea na meli zingine wanapokea wanafunzi kwa ajili ya mafunzo, yaani sea time. Tunawakaribisha sana.
Yeah. Nyinyi kama wataalamu, watu wanaokuja kupata sea time hapa, kuna chochote huwa mna gain kutoka kwao, pengine na chochote cha ziada wanachokuja nacho hao?
Ndiyo, kuna vingi sana wanajifunza kutoka kwetu, lakini pia sisi tunaweza tukajifunza mambo kadhaa kadhaa kutoka kwetu, maana teknolojia inabadilika kila leo. Na yeye mtu anaweza kaja na teknolojia ambayo ameisoma sehemu na sisi tukapata kutoka kwake.
Meli TV.